كما قلنا وتحدثنا، إذا كان الحق سبحانه وتعالى نهانا عن ظلم غير المسلمين كما تحدث الشيخ، فمن باب أولى نهانا عن ظلم المسلمين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. انظر هذا الفضل العظيم، يعني إذا يسرت على أخيك المسلم في الدنيا يسر الله عليك في الآخرة، في الدنيا والآخرة. ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا، يعني كان في ضيق من العيش ففرجت عنه، كان في ضائقة ففرجت عنه، كان في حاجة فكنت معه وسددت عنه دينه، فرج الله عنك كربة من كربات يوم القيامة. ونحن نعلم كربات يوم القيامة، أعاذنا الله من كربات يوم القيامة ووقانا شرها يا رب العالمين.
Amin, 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 amin ya Rabb.
الله سيفرج عنك كربة من كرب يوم القيامة بسبب أنك فرجت عن أخيك المسلم كربة من كرب الدنيا. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يقول في الحديث الصحيح: من أنظر معسرا، يعني أعطاه مهلة لقضاء دينه أو تجاوز عنه، أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل. انظروا إلى حسن الأخلاق، انظروا إلى المعاملة الحسنة كيف تصل بالإنسان إلى أعلى الدرجات عند الله عز وجل.
Naam. Shekhe ameendelea kutubainishia fadhila na ubora wa Waislamu kukaa vizuri wenyewe kwa wenyewe, na kama tulivyoona kwamba tumeamrishwa kukaa vizuri na waliokuwa si Waislamu, basi itakuwa ni aula na ni bora zaidi sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu tukawa tunakaa vizuri na kwa muamala uliokuwa mzuri na kwa akhlaqi zilizokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, yani ukhuwa dinia, udugu wa kiimani, udugu wa kidini. Kila Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenziwe. Kwa ikiwa Muislamu mwenzio ni ndugu yako, vipi ndugu na ndugu wanaishi? Bila shaka itakuwa hamdhulumu, la yadhlimuhu, hamdhulumu wala hamfanyii jambo jingine lolote ambalo lilikuwa baya. Ni akhuk, ndugu yako Muislamu. Wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kumsaidia mja ikiwa huyu mja naye anamsaidia ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa una matatizo yako, una haja zako, una shida zako, una mazonge yako, katika sababu za kuweza kupata faraja na kupata auni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuwa na tabia ya kuwasaidia wengine. Tunaona vipi Uislamu unatushajiisha na unatuhimiza namna ya kuishi na watu vizuri. Mwenye tatizo lake ukamtatulia, mwenye haja yake unaweza ukamsaidia, mwenye jambo lake hakadha, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia katika yale yako ambayo yamekuzonga. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, yoyote ambaye atamfariji Muislamu kwa tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, mtu kafikwa na tatizo, ana deni au ana jambo lolote, ukamfariji ukamtatulia ile haja yake au shida yake ambayo ako nayo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atamtatulia matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Na sote tunajua siku ya Kiyama kuna matatizo mengi, na hali zetu tunazijua, kila mmoja anaijua nafsi yake na madhambi yetu na taksiri zetu tulizonazo. Sote tuna matatizo mengi siku ya Kiyama. Tunahitaji siku ya Kiyama kupata faraja na kusamehewa. Kwa hiyo katika sababu za kupata wepesi huko tunakokwenda ni kuwa na tabia kusaidiana wenyewe kwa wenyewe hapa duniani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man andhara mu'siran, andhara yani mwenye kumpa muhla, mtu umemkopesha deni kubwa na hali yake ni duni, mzito, bado hajapata cha kukulipa, muda wa malipo ushafika, baada ya mwezi kakwambia atakulipa lakini hajaweza, usimtafutie mapolisi na kumpeleka jela na la, andhara, mpe muda Mwongezee mwezi au msamehe moja kwa moja. Man andhara mu'siran, yoyote ambaye atampa muda mtu mwenye uzito wa mali ambaye hajaweza bado kulipa deni lile, adallahu Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi, adallahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuweka katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaona hadithi zote ambazo zimesomwa katusomea hapa shekhe, zinahimiza kukaa vizuri na kuishi vizuri na kuwa na muamala mzuri na akhlaqi zilizokuwa nzuri baina yetu wenyewe kwa wenyewe sisi Waislamu.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن.